Salama.
Za hapa nyumbani.
Yaani acha tu rafiki yangu. Yaani huyu mzee wenu wa kanisa mnayemwita kanisani mzee wa kanisa. Yaani ni tofauti na vile matendo yake yalivyo.
Ndio.
Ndio kwanza humu ndani. Yaani akiingia tu kwanza hapa ni vurugu, afu vile vile aache hata hela matumizi. Yaani akiacha hela matumizi anaacha kwamba utampa mtoto wangu fulani, sio wote.
Mzee wa kanisa ninayemjua mimi.
Unayemjua huyu sio yule ambaye, yaani ni huyu unayemjua lakini sio vile mimi ninavyomjua.
Mzee wa kanisa huyu huyu. Jamani jamani, mbona siku yani siwezi nikamdhania kabisa.
Yaani acha tu ndio hivyo.
Jamani jamani.
Yaani sijui, naomba shogangu nishauri, sijui nifanyeje.
Sasa wewe bwana, inabidi tu achane naye au wewe unasemaje?
Hiyo ni point.
Inabidi tu achane naye, mimi nitakufanyia mchongo. Hey, shogangu.
Yaani hapo ndo, yaani ndo hapo umeniingiza kabisa.
Lazima tufanye mchongo shoga yangu. Au wewe unasemaje?
Lazima, ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa mimi kuna issue bwana, nitakuunganisha. Wewe hata usijali. Yaani mambo usijali mwaya.
Aya, sawa, nakutegemea shoga yangu.
Sasa mwaya itabidi
Yaani ndo hivyo shoga yangu.
yaani sasa
Mume wangu. Lakini mume wangu si mambo ya kuongea tu.
Nilikwambia nini? Nilikwambia nini? Si nilikwambia sitaki kukukuta hapa.
Ni kweli, ni kweli.
Haya, toka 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 toka. Nenda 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 nenda.
Mume wangu, lakini ni mambo ya kuongea tu tunayamaliza.
Nenda. Nenda. Pumba. Pumba.
Samahani mume wangu,
Kumaliza nini? Kumaliza nini? Sitaki, nimekwambia sitaki urudi tena hapa.
lakini naomba nisikilize, naomba nipe muda wa kusikiliza mume wangu, lakini
Sitaki urudi tena hapa. Kwenda huko. Pumbavu.
mwaya shoga yangu pole. Shoga yangu pole. Mwaya pole mwaya, simama mwaya.
yaani acha, ndio nilivyokuambia. Yaani ndio nilivyokuambia huyu mwanaume kweli hafai kwa kweli.
Mwaya pole mwaya. Pole mwaya shoga yangu. Pole mwaya.
Yaani mimi namuita mzee wa kanisa lakini kwa kweli hapana.
Pole shoga yangu, pole.
Sasa sijui nitafanyeje.
Pole mwaya.
Imani ndani ya makanisa ya wengi zimepoa. Imani ya wengi zimepoa ndani ya makanisa. Watu wengi wameiacha njia ya Bwana, wamepotea, wamezifuata tamaa zao wenyewe, wamepotea. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yupo. Amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yupo. Upo ndani ya kanisa, kazi yako kugombanisha. Upo ndani ya kanisa, kazi yako ili upate cheo. Upo ndani ya kanisa, kazi yako ujulikane, utoingia katika ufalume wake Baba, utoenda wala wanyonge hawataingia, wala wadhaifu hamtoenda, wala wachawi wala wahongo wala wasengenyaji hamtoingia. Kuna wengine tunaabudu nao, kumbe uzinzi bado wanafanya. Kuna wengine tunaabudu nao, kumbe uongo bado waongea. Kuna wengine tunaabudu nao, masengenyo anasengenya. Kuna wengine tunaabudu nao, kumbe bado ni chawi. Mmeingia makanisani kujificha makucha yenu, hamtoenda katika ufalume wake Imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yupo. Amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yupo. Waingia kimazoea ndani ya kanisa, mbingu gani utakayoenda? Mbingu gani utakayoenda? Ukifika tu kanisani waondoka kama ulivyokuja. Ukiimba tu kwaya watoka na kuondoka, ueleweki, unamwabudu nani? Ueleweke Mungu wako